Na mtazamaji, wanasema muungwana hanuni usoni. Tulikwepa hili tukakaa chini tukajadili mioyoni na kudadisi vitabuni ili kukuletea unayostahili. Nipo hapa kukufahamisha yanayojiri kwa ufanisi na umahiri ili uweze kukiri ukweli ulio dhahiri. Karibu kwenye Dira ya Kibu, ikiwa ni matangazo yetu ya kwanza wa mwaka wa kiakademia wa 2025 na 26. Jina langu ni Riziki Mwanyai. Tumekuandalia mengi mtazamaji, lakini kwanza tupate yaliyo.
No, we will not have a candidate in 2027. Who has told you?
Kinara wa ODM Raila Odinga atoa msimamo mkuu wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Biashara kuvuma chuoni Kibabii. Na kimataifa tutakujuza kuhusiana na waandamanaji walioteketeza mali ya thamani isiyojulikana nchini Nepal. Karibu mtazamaji. Na tukianza huku ngoma ya kisiasa ikizidi kurindima nchini, kinara wa ODM Raila Odinga ametoa msimamo kuhusiana na kuelekea kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Mwanahabari wetu Kennedy Demesi na mengi zaidi.
Ulikuwa muda mwafaka kinara wa ODM Raila Odinga kuzungumza na wanajeshi wake. Odinga aliandaa mkutano na wabunge wa ODM ili kujadili mustakabali wa chama. Odinga akianza kwa kuwafokea wanaoeneza porojo kuwa chama hicho hakitakuwa na mgombea katika kinyang'anyiro cha mwaka 2027.
Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? You have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the elections of 2027.
Aidha, aliwataka wanachama wake kutuliza boli hadi atakapopiga mbiu, na pia akatumia fursa hiyo kuwatahadharisha wanachama ambao wamejitokeza peupe na kupinga ushirikiano wa chama hicho na serikali ya Rais William Ruto.
Issue on politics, refer to Baba's speech. Issue on broad-based government, refer to Baba's speech.
Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna hakuhudhuria mkutano huo akisema kuwa kikao hicho hakikuwahusisha maseneta. Kennedy Demesi, Dira ya Kibu.
Shukran sana mwanahabari wetu Kennedy kwa taarifa hiyo. Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba ni majuma matatu tangu wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii kurejea. Biashara nje na ndani ya chuo hicho zimeonekana zikinoga. Mwanahabari wetu Ian Rotich ametuandalia taarifa hii.
Huku muhula huu wa kwanza ukiwa mwanzoni, biashara mbalimbali nje ya chuo kikuu cha Kibabii zimeonekana kunoga, kwani mauzo yako juu zaidi, hasa mwaka huu wa kiakademia wa 2025-26. Hii ni kutokana na idadi kubwa iliyorekodiwa ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliojiunga na chuo hicho ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Wakizungumza na runinga ya Kibu, wafanyabiashara hao wameeleza kuwa wamerekodi faida nyingi katika kipindi kifupi cha majuma matatu tangu wanafunzi wa chuo hicho kurejea, ikilinganishwa na kipindi ambacho wanafunzi walikuwa kwenye likizo ndefu, kwani mauzo yalikuwa duni.
Fiti. Kwanza kumbe tangu wafungue electronics kwa kama simu, extension, charger, bulb. Yote biashara iko.
Tumekuwa na furaha wanafunzi ambapo wamerudi, waliporejea tukakuwa na furaha tu, biashara zikashika. At least saa hii tunaweza uza chochote ambacho tunaleta.
Hata hivyo, changamoto ambazo wafanyabiashara hao wanakumbana nazo ni pamoja na kupanda kwa bei ya bidhaa sokoni kama vile nyanya, vitunguu na mboga, kwani hizi ndizo bidhaa ambazo hununuliwa kwa wingi na wanafunzi wa chuo hicho.
Kuna changamoto pia ambazo mfanyabiashara lazima upitie, ambazo hususan ukosefu wa pesa na bidhaa sokoni imepanda sana, haswa nyanya, vitunguu, waru. Hizo ndio changamoto tunapata.
Muhula ukiendelea, Matumaini ya wanabiashara hao ni kwamba biashara zao zitazidi kunoga. Nikiripotia Dira ya Kibu, mimi ni Ian Rotich.
Shukrani sana mwanahabari wetu Ian kwa taarifa hiyo ya biashara. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya biashara inatupa fursa ya kupata kopo la maji. Tutarudi mwendo usiokuwa mrefu. Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba serikali imetangaza kuachilia fedha za ufadhili katika shule za msingi na sekondari. Hatua hii inalenga kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata mahitaji ya muhimu ya kimasomo bila usumbufu. Mwanahabari wetu Eugene Bahoya ametuandalia taarifa hii.
Baada ya kilio cha wiki kadhaa cha walimu wa shule za sekondari na msingi, hatimaye serikali imeitikia wito.
So far, 3,000 schools have been able to receive capitation. They have been able to be verified. They have submitted the correct data, the correct number of students, the correct schools, and the process is going on.
Hivi majuzi kupitia Wizara ya Elimu, serikali imeachilia fedha za kuendesha shughuli za shule za msingi na za kisekondari almaarufu capitation funds. Fedha hizi zinalenga kugharamia mahitaji ya wanafunzi. Walimu wakuu na wazazi wamesema hatua hiyo itapunguza changamoto na uendeshaji wa shule ambazo zimekosa rasilimali kwa muda mrefu. Wengine hata hivyo wanataka fedha hizo ziongezwe ili kuendana na gharama ya juu ya mahitaji ya wanafunzi.
Serikali imesisitiza kuwa mgao huu ni wa kwanza mwaka huu na itaendelea kutoa mara kwa mara kulingana na bajeti. Nikiripotia Dira ya Kibu, jina langu ni Eugene Bahoya.
Shukran sana mwanahabari wetu Eugene Bahoya kwa taarifa hii. Na kwenye rubaa za kimataifa ni kwamba maandamano ya Gen Z nchini Nepal yameshangaza dunia baada ya waandamanaji hao kulivamia bunge na kuteketeza mali ya thamani isiyojulikana. Mwanahabari wetu Glenicius Kubaso amefuatilia taarifa hiyo kwa kina.
Waziri Mkuu wa Nepal KP Sharma Oli alijiuzulu siku chache zilizopita kufuatia hasira kali ya umma baada ya vifo vya watu 22 waliouawa kwenye makabiliano kati ya polisi na waandamanaji waliokuwa wakipinga ufisadi. Waziri wa mawasiliano Priti Subba aliambia BBC kuwa polisi walilazimika kutumia nguvu ikiwemo maji ya kuwatawanya waandamanaji, virungu na risasi za mpira ili kudhibiti hali. Waandamanaji walivamia eneo la bunge, hali iliyowalazimu polisi kuweka amri ya kutotoka nje katika maeneo ya serikali na kuongeza ulinzi mkali. Ila lilichomwa moto jijini Kathmandu huku moshi mzito ukifuka hewani. Baadhi ya matakwa ya waandamanaji ni pamoja na: moja, kufutwa kwa marufuku ya mitandao ya kijamii, jambo ambalo tayari limetekelezwa. Pili, kukomeshwa kwa vitendo vya kifisadi miongoni mwa viongozi wa serikali. Hata baada ya waziri mkuu kujiondoa serikalini, bado haijakuwa wazi kuwa ni nani atakayeziba pengo lake. Nikiripotia Dira ya Kibu, jina langu ni Glenicious Kobasu.
Shukran sana mwanahabari wetu Glenicius Kubaso kwa taarifa hiyo ya kimataifa. Nasi hatuna budi mtazamaji kukupa kwa heri, kwani taarifa hiyo ndio inatutamatisha Dira ya Kibu siku ya leo. Nimekuwa wako Riziki Mwanyai. Tunasema Jalali ya Jalia akitoa jalia. Tukutane tena juma lijalo. Kwa heri.